Maana wengine duniani hamjaonja raha, hamjaonja raha inayoitwa raha ya kuishi na mwanaume, hujaionja. Ni kama unaishi na dume bora ambalo kazi yake ni kuzalisha na kwenda, lakini hujaenjoy, hujafurahi. Alafu na mbinguni ukakose. Mama, utakuwa na mkosi gani? Basi angalau kosa umekosa hizi raha za duniani ukafike mbinguni basi. Yaani wewe ukawe miongoni mwa wale ambao Yesu anasema karibu mwanangu. Yaani ukafutwe machozi, uliteseka, nilikuona, ulivumilia kuishi na Boko Haram mpaka mwisho wa safari. Ndio. Asubuhi nimemtania Misheri. Nikasema kama kungekuwepo kitabu cha cheti cha kuandikisha watu wa kwenda mbinguni, wamama tungewajaza wote. Wanaume wapambane na hali zao, lakini wamama tungesema nyie we moja kwa moja, one way, straight forward, kamuone Yesu. Uliteseka duniani, uliishi na mlevi bila kutoka, ulivumilia mia harufu yake. Kuna wakati alikuwa anatapika, una mop, unasafisha, una deki, ulivumilia naye, ingia mbinguni. Lakini bahati mbaya hicho kitabu hatuna wamama, hatuna. Pambaneni na hali zenu, hatuna. Komaa naye, hatukukuchagulia, ulichagua mwenyewe. Jiweke kale kawimbo, huyu ni chaguo langu. Lakini wa baba, kwa nini umtese mtoto wa watu namna hiyo? Kwa nini umtese? Unachotafuta ni kitu gani? Nini ambacho mke wako hajakutimizia? Paka una mipango ya kando mingine unaongea nayo. Ah, huyo ex wangu. Ex ndio unaongea naye mpaka saa 8 usiku. Na kenyewe kasivyo na adabu. Huyo mjinga mjinga uko naye hapo. Na wewe unasikia kwenye sauti kabisa ya speaker. Ananiita mjinga, achana naye, achana naye. Huyo naye ni binadamu, ana moyo wa nyama. Anaumia. Kama uliona ex ana nafasi ungemuoa huyo huyo. Yaani mlishachezeana, alishakufilisi, amekupiga matukio, ukamwacha. Ukaja kubeba huyu, unaniambia wewe ni wewe sasa, ndio tulizo la moyo. Bado tena umerudi kule kule.